Hii ambayo unasikiliza ni Amka na Baraka1 TV, ikiwa ni tarehe 17 za mwezi wa 6 2026, ni saa 12 licha ya kuchelewa kidogo, ambako unasikiliza matangazo yetu kutoka Baraka1 TV na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Na kwanza ni muktasari wenyewe wa habari za moto. Minembwe, mapigano yazuka upya kati ya Twirwaneho, M23, FARDC pamoja na Wazalendo. Uvira, vilio na kusaga meno Uvira baada ya daraja kuanguka. Kinshasa, bunge la taifa latoa pole kwa raia wa mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku pia mkoani Ituri kazi yaanza upya. Gavana mpya Meja Gabi Kasongo Mulumba atoa shukran na kuahidi kufanya makubwa ndani ya mkoa wa Ituri. Usikose pia kutembelea Mwangaza TV ambako utakutanana na matukio mengine ambayo yanazidi kurindima kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na vilevile usikose kushiriki na sisi katika Operation Saidia Muzalendo. Leo ndio siku ambayo ratiba ya kumzika mke wa Makanaki itakwenda kufanyika. Kwa hiyo ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko natusikiza, mnahitaji kuweza kufanya chochote kitu kwa ajili ya kamanda Makanaki. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka Minembwe. Mapigano yazuka upya ghafla kati ya Wazalendo Twirwaneho na M23 ndani ya Minembwe. Baada ya kujikuta katikati ya Minembwe na vitongoji vyake, Wazalendo na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC, huku M23 Twirwaneho baadhi wakiwa wamejificha kwenye maandaki na wengine wakiwa wamevua nguo za kijeshi na kutumia nguo za raia. Mapigano yalizuka tena upya ghafla mchana na hivyo kufika hadi usiku kuamkia tena siku ya pili ndani ya Minembwe, huku mapigano hayo yakisababisha kuvuruga tena utaratibu uliokuwa kati ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC, huku pia akiwa na Wazalendo, na kitendo hicho kilifanya Ibu Serpent Noir Wazalendo kuweza kuwasha moto mkubwa ambao uliwashinda magaidi wa M23 Twirwaneho. Utafahamu tu kwamba mpaka sasa hivi ndani ya Minembwe bado Twirwaneho wako wanaonekana, lakini kwa sura nyingine tofauti na ile ambayo walikuwa wakionekana nayo hapo awali. Asilimia kubwa ya vijana wa Minembwe kwa sasa wamegeuka kuwa raia na wengine bado wamejizamia kwenye maandaki yao. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na Wazalendo wanaendeleza kufanya msako mkali, huku kila kona, kila pembe wakiwa wanapita kwa ajili ya kukagua na kujua huyu ni nani na huyu ni nani, na hata pia silaha nyingine nyingi ziliweza kuokotwa ndani ya Minembwe baada ya kukutana na magaidi hao wa M23.
Tunasikia sisi wote ba mingi baishasikia kama Minembwe balingiaka bakwetu bazalendo balikamataga ku centre Minembwe, bakaingia mu centre ndani, sababu aba ubu bwana buliona vile wenzao banakuya, bukafanya strategie ya kuingia mule mu mahandaki zabo, kama mahandaki ile matundu banachimbaka, pengine bakatusha manguo bakaingia muraia. Bakwetu bakaogopa kupigapiga ovyo juu inakuwa sasa ni baraia, batasema baliua batu. Kumbe buliingia mule butakuya fanya surprise, na njo yenye balianza hii 19h buko mule musantre, wenzetu baisha kuwa mule, bakwetu biko kabisa bien. Bukalamuka jana 19h bubasurprendre bubamalize. Kumbe baibu biko chonjo, batu biko forme kabisa na bazalendo bakapigwa sana. Oro bonjo bunakuya kushambulia benzabo, bonjo bunayogisi bulichomoka me bulipigwa sana.
Na hii mchana bangali banapigana mule mcentre, sijui kama binaisha, lakini bulipigwa na bitaisha tu sasa, na basha vumbula kama hakuna raia kule, bote ni basoda na bote ni barafiki, banaficha ficha bandugu yabo. Sasa utabembeleza aye, utaficha nani, utaacha nani? Ero boba kikamata wa kwetu baye vya kurumia hurumia tu, bali bakuta mule mucentre bulifichamaka na haikuwa sema balifukuza sasa bakwetu batoke ngo bonjo banadhibiti tu ile centre.
Utafahamu tu kwamba mpaka sasa hivi Minembwe iko chini ya udhibiti wa wazalendo na FARDC, na upande mwingine pia kando kando bado kunaonekana Twirwaneho M23 wakiwa na akse zao nne ambazo wanazishikilia pembezoni tu mwa Minembwe, na wengine Twirwaneho wakiwa ndani vile vile ya Minembwe, lakini kwa sura nyingine tofauti. Ndio maana pia jeshi linahitajika kuweza kuwa makini zaidi ili kuweza kumalizana kabisa na magaidi wa M23. Nafikiri wazalendo na FARDC wanazidi kufanya kadiri wanavyoweza ili kuona kama kutakuwa kuna uwezekano mkubwa kuweza kusafisha kabisa Minembwe yote iweze kukaa salama. Tofauti na hapo, bado kazi itakuwa ni ngumu, kwa sababu muda wote tena mambo yanaweza kuharibika na kurudi kama ilivyokuwa hapo awali. Pale ni kitongoji kikubwa na ni eneo kubwa na ni mwiba mkubwa kwa upande wa Twirwaneho na Redi Tabara.
Na kama ile Minembwe ubie ma haut plateau yote ya Fizi Uvira haikukuwa inapigwa vita, mwenye alikuwa anazuia ile vita njo ule komanda Makelele, alikuwa ravitailleur wa kabambi sana wa AFC M23, facilitateur kabambi sana wa AFC M23, ule komanda Makelele. Lakini watu wako wanamjua mena wengine walikuwa baisha mjua juu mpaka leo. Après ye kupana ile mwingine ya Mikenge, siri ikatoka wazi, na kama tulikuwa tusha dénoncer tena na vingine macomplicité bako wanafanya na kumanipuler madrone kupiga maposition ya wenzao ba FARDC. Sasa après ye kupata sasa mandat d'amener aende Kinshasa, anaanza jipiga masasi asema akufa. Na hata kama angekufa pale, maiti yake ingeenda Kinshasa, angezikwa na kraka ingetiliwa kumsalaba wake kaburi. Ndio maana nilikwambia sema batu kama balikuwa wanalia gouvernement iko nazuia bazalendo juu ya nini, baache bazalendo wapigane juu bazalendo ndio wanaweza maliza ile vita. Njo ile traîtrisme yenye niko ninakuonesha pale. Unaona alipana mwingine ya Mikenge, ilikuwa mission bashuke bakamate Kipupu bafungule front pale, njia zikuwe presque tatu zote, bamwa bashuke Manyema, wengine waende wapi, wengine waende wapi. Ali opération inaenda, baende bapate njia ya kufika wapi, province ya Tanganyika, Kalemie. Nafikiri mwa siku ilipita hapo ulisikia Paul Kagame alisema kama anadécider anatanyanganya mingine ingine sasa kwa nguvu zake zote. Ulifata hapa mamedia zilisema, na njo kwenye wale bazungu ya Wafransi balikuya paske Kagame alidécider kama anatafanya sasa opération yenye itakuwa musclée kabisa, na njo hii yenye ba colonel bote venye balikuwa muma axes zenye balikuwa banatiliwa ba espion bale ba pro rwandais, njo balikuwa ba facilitateur, na njo bale balikuwa tena sawa vile batu ya kutoa renseignement ya vitu vyenye viko vinaendelea au sein ya FARDC, kupatia rebelle ma itinéraire za kishi wataendelea na maopération zao. Unasikia, na njo hizi opération zenye zilikuwa déjà yeye kupana Mikenge ilikuwa mission apane mpaka na point zero, na point zero pale njo bagabule kisi bataenda bashuke Kipupu baende na wapi na wapi. Voilà. Sasa lakini unaona effet ya kukamata tu Mikenge kuangusha kwa mikono ya badui na bale bazalendo na baibu bakaingia mkomba pale bakanyang'anya Mikenge yote.
Ndani ya jiji la Uvira ambako vilio na kusaga meno baada ya daraja kuanguka. Majira ya mchana hiyo kuelekea saa 9 saa za Afrika ya Kati, ikiwa dakika 10 majira ya Afrika Mashariki, kipindi ambacho Baraka1 TV na kurushia matangazo ya habari na maelezo ndani ya jiji la Uvira.
Kumetokea mshtuko mkubwa na hasara kubwa kwa baadhi ya familia, na huku magari makubwa yakifanya ajali ndani ya katikati kabisa ya daraja moja huko maeneo ya Kavimvira, na hivyo kusababisha baadhi ya watu kuweza kupoteza maisha na hata pia baadhi ya mali kuweza kupotea. Miundombinu ya daraja imeweza kuharibika, maana imekuwa ni ghafla mno, huku familia zikililia watoto walikuwa na oga ndani ya mto Kavimvira ambako daraja liliweza kuanguka na kusababisha maafa makubwa. Hiyo tarehe 16 za mwezi wa 6 2026 ndiko ajali hiyo iliweza kutokea ndani ya jiji la Uvira na hivyo kuweza kuleta madhila makubwa ndani ya jiji la Uvira, zaidi sana maeneo ya Kavimvira ambako daraja hilo linapatikana. Utafahamu kwamba daraja hilo lilitengenezwa ni kwa ajili tu ya kujistiri kwa muda kutokana na daraja kubwa lilipoanguka takriban miaka 5 iliyopita, na hivi serikali kuzembea kulitengeneza hilo daraja. Kitendo hicho kilifanya wabunge kupiga kelele na kadaraja kadogo tu ka mpenyezo kuweza kutengenezwa, na haikutengenezwa kwa ajili ya kubeba vitu vyenye uzito mkubwa. Roli aina ya gari aina ya roli ilikuwa imebeba tani za kutosha. Wakati inajaribu kupita kwenye daraja hilo, ndicho kilichokuwa chanzo haswa cha daraja hilo kuweza kuanguka.
Watu banaisha bayama, kilalo kya Kavimvira hiki kinamaliza batu, kinamaliza batu kilalo kya Kavimvira. Ikyo ni kilalo kya Kavimvira ke kinaanguka, kinaanguka saa hizi ma 15 juste njo kinaanguka. Palikuwa gari ya 10 tonnes njo ilikuwa napenda ivuke, iko natoka maparti za Bukavu, iko napenda ingie Uvira, ikafika anza anguka na kilalo mule chini mulikuwa naoga batoto mkilalo na wengine balikuwa naanza vuka, mkaonekana bamoya balijeruhiwa na wengine bakafika anza kufa tayari. Na njo vile na gari ingali tu hapa hapa mukilalo kya Kavimvira ke kilianguka leo hii mardi na makenze.
Uko nasikiza matangazo yetu ya Amka na Baraka1 TV tarehe 17 mwezi wa 6 2026, na unatufuata kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka USA, kutoka Europe, Central pamoja na East Africa, na wale wote ambao kwa maeneo ya Afrika ya Kusini. Jide Kizenga Tembele, King Sele, Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba, Dedone Butoto, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, Da Feza, Da Leteshia, Da Asha, Da Arwen Kisi Kandeke, Asimbwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramakia Afrika Kusini, Mohamed Papire Jabu kutoka Afrika Kusini, Yahaya Hussein pia kutoka Afrika, kutoka maeneo ya Dar es Salaam, ukiwa kunasikiliza Baraka1 TV. Baada ya taarifa hizo, tuingie huko jijini Kinshasa ambako bunge la taifa latoa pole kwa raia ya mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huku akihutubia bunge la taifa, spika wa bunge Aime Boji ameweza kutoa pole kwa raia wanaopatikana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku akisisitiza kuhusiana na ushirikiano pia na mshikamano na kuishi kwa pamoja na amani ya nchi hii, na pia kuzidi kuwapatia moyo na nguvu raia ambao wako chini ya utawala wa magaidi wa M23 kwamba Biblia inasema kila kenye kuwa na mwanzo lazima kitakuwa na mwisho, na ipo siku tu uasi huo utakwisha na magaidi wa M23 wataondoka na serikali kuwa napambana kwa ajili ya kuweza kurejesha amani kote mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kutoka bungeni Emebuji.
À nos sœurs et frères du Nord Kivu, du Sud Kivu et de l'Ituri, wandugu wapenzi wakaaji wa mashariki ya Congo, le Nord Kivu, le Sud Kivu et l'Ituri font et feront toujours partie intégrante de la République démocratique du Congo, qui est un don béni de Dieu, un héritage sacré nous légué par nos aïeux. Aussi, sommes-nous convaincus que l'occupation illégale dont notre pays est victime dans sa partie orientale n'est ni définitive ni irréversible. À l'instar de toute situation injuste dans l'histoire des peuples, cette occupation barbare prendra fin. Les Saintes Écritures ne nous rappellent-elles pas que toute chose a une fin? C'est ici le lieu de dire tout haut à tous ceux qui croient que nos frères et sœurs vivant dans les territoires occupés peuvent renoncer à leur appartenance nationale ou pactiser contre la patrie, de se détromper. Ils doivent se détromper car nous demeurons en parfaite communion avec eux et continuons à défendre ensemble, sans relâche, l'unité nationale, l'intégrité territoriale et la souveraineté de notre pays. En effet, notre plus grande arme face à l'adversité n'est pas seulement militaire. C'est avant toute chose notre sens élevé de patriotisme, notre unité nationale et notre résilience. Que les forces obscures qui agressent notre pays à l'Est et qui tentent de désorienter nos compatriotes vivant dans les espaces occupés sur la question du référendum, sachent que nous allons leur opposer un mur de solidarité infranchissable. La République démocratique du Congo est une, indivisible et plurielle. Que vous soyez à Goma, à Mwanda, à Gemena ou à Lubumbashi, le sang qui coule à l'Est est le nôtre. L'unité nationale n'est pas un vain mot, c'est le ciment de notre survie et de notre grandeur. Qu'ils sachent bien que nous nous défendrons jusqu'au dernier millimètre carré de notre territoire.
Tukiachana na hilo swala la Kinshasa na tukirudi mashariki ya Kongo, ndani ya mkoa wa Ituri, kazi yaanza. Gavana mpya Meja Gabi Kasongo Mulumba azungumza baada ya kukabidhiwa madaraka rasmi na Luboya Nkashama Johnny alikuwa gavana wa mkoa wa Ituri. Kazi yaanza upya na nashukuru ndugu jamaa na marafiki, pia rais wa nchi kwa imani yake kwangu, na hivyo naahidi kuweza kufanya kazi kadiri ninavyoweza. Hayo ni baadhi ya maneno ya Kamanda Gabi Kasongo Mulumba, gavana mpya wa mkoa wa Ituri ambaye amechukua nafasi ya aliyekuwa gavana wa mkoa huo Bwana Luboya Nkashama Johnny. Kutoka mkoani Ituri, taarifa inasema yafuatayo.
Président de la République, honorables députés provinciaux, chers membres du comité provincial de sécurité, mesdames, messieurs les experts et membres du cabinet du gouvernement militaire, messieurs les maires de ville de Bunia, messieurs les bourgmestres des communes de ville de Bunia, distingués invités à vos titres, grades respectifs, mesdames et messieurs, tout protocole pris en compte, c'est un honneur pour moi de prendre parole en ce moment à l'occasion de la cérémonie officielle des remises et reprises à la tête du gouvernorat de la province de l'Ituri depuis la proclamation de l'état de siège. Qu'il me soit permis par ces mots de rendre gloire à Dieu Tout-Puissant, maître de temps et de circonstances, non seulement pour le souffle de vie qu'il ne cesse de nous accorder en dépit de notre imperfection, comme tout être humain, mais également Pour nous avoir élevés au rang du général-major et gouverneur militaire de la province de l'Ituri, dont je prends en ce moment les commandes. Car la Bible dit, l'élévation ne vient ni de l'Orient ni de l'Occident, mais elle vient de l'Éternel. Que son nom soit loué. À cet effet, je rends un vibrant hommage à son Excellence Monsieur Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, président de la République, chef de l'État, commandant suprême des forces armées de la République démocratique du Congo et de la police nationale congolaise, symbole de l'unité nationale, garant de l'intégrité et de la souveraineté nationale, qui ne ménage aucun effort pour la paix en République démocratique du Congo et son retour respectueux dans les concerts des nations par une diplomatie agissante. Par ses efforts inlassables visant l'unité nationale, la cohésion harmonieuse de toutes les communautés du pays, il nous a donné instructions strictes pour les retours effectifs de la paix en Ituri. Honorable Président de l'Assemblée provinciale, Excellence, Monsieur le gouverneur militaire sortant, mon général, Monsieur le chargé de mission de son Excellence, Monsieur le Président de la République, Mesdames et Messieurs, Excellence, au moment où vous me transmettez officiellement les charges de la province de l'Ituri, je tiens à vous exprimer ma profonde gratitude pour le travail accompli durant votre mandat à la tête de cette entité. Dans un contexte souvent exigeant, complexe, marqué non seulement par l'insécurité, mais aussi par la maladie à virus Ebola, vous avez assumé avec dévouement et le sens élevé de l'État les responsabilités qui vous ont été confiées. Les acquis enregistrés sous votre leadership constituent un héritage sur lequel nous attendons nous appuyer en fait de poursuivre l'œuvre de stabilisation, de développement, de consolidation de la paix. Je voudrais également saluer votre disponibilité, esprit de collaboration qui ont caractérisé cette cérémonie de remise-reprise, symbole de continuité de l'action publique et de respect des institutions de la République. Au nom de la population de l'Ituri et au mien propre, je vous adresse mes sincères remerciements et vous souhaite plein succès dans vos futures responsabilités au service de la nation. Que Dieu bénisse la République démocratique du Congo et son président. Que Dieu bénisse la province de l'Ituri et ses habitants. Je vous remercie.
Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka Baraka1 TV, licha ya kwamba tumechelewa kidogo, lakini pia usikose kuendelea kushare, kusubscribe pamoja na kulike Baraka1 TV, na hivyo itakufanya kuwa kwanza kunapata matangazo yetu kila wakati, na vile kutembelea Mwangaza TV.